Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationsTV? Hatimaye leo kwenye best interview nipo na Vibration, na ukiona wanajua nikisema Vibration najua unaelewa ni akina nani. Nataka nipige nao mastori, najua siku nyingi sana waga tupige nao mastori, lakini by the way nataka nizungumze nao mambo machache kuhusiana na muziki wao wa Style na mengine ambayo tunaona kwenye industry ya muziki ya kambini. Hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye sanaa ya muziki wa hapa nyumbani kwetu. Nataka nipige nao mastori yetu Topaz GR, Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, si mwingine ni Dozi kama Dozi. Ni first time kuingia kwenye VibrationsTV, subscribe, dondosha comment pale utakuwa umetisha zaidi. Ni VibrationsTV, ka nami. Inakuwaje kaka?
Shwari.
Kama Ukoona bro?
Kama kaa. Unyama tunashukuru Mungu.
Sio. Unapendelea kuweka dread sana, shida ni nini?
Hizi hapa rasta ni swaga tu, si like swaga, yeah. Yeah.
Swaga tu.
Yeah.
Sio. Kwanza day leo imeendaje kwanza, imeamkaje kwa Balenciaga?
Yeah, namshukuru Mungu. Fresh, mzima kabisa, familia mzima, so yeah.
Yeah. Kwa tunaona kama life ya leo itaenda kutoboa kabisa siku zijazo huko.
Ah, sijui sema yote namwachia Mungu, maana hakuna ambaye anajua kesho, si unajua mazingira. Yeah.
Sio. Vipi kwanza kuhusiana na ngoma yetu ya Style, mnaionaje inavyokimbiza mtandaoni?
Yeah, Style right now inatembea vizuri na K5 kwa sasa hivi, 2 day K5, so kwa level ya hapa ni ngoma ambayo inatembea vizuri kabisa kwa level ya hapa. Maana si unajua hapa waliposti sana watu. Waliposti watu wengi kwa siku moja. Ila ukimagine vizuri Vibration inakimbiza sana ngoma Style. Yeah. 2 day K5, so inatembea vizuri.
Right. Hivi nikiangalia Style na Nyago man, ni ngoma gani ambayo ilikuwa ya kwanza kupata out labda?
Ah, kwa Nyagomani sijui kama itakuwa ni yenyewe maana lakini nahisi kama nayo ni siku moja ila sijui masaa yamelingana sijui.
Yeah.
Yeah.
Right. Because ni siku moja lakini masaa yamelingana au na uhisi kama anaweza kuwa yamelingana.
Yeah.
Tukiangalia viewers za Vibration na za Nyago man, vipi kuna tofauti gani kwa unaoona labda YouTube?
Ah, nafikiri Nyagomani amekimbiza sana. Amekimbiza sana. Yeah.
Nani amekimbiza sana?
Nyagomani amekimbiza sana ngoma yake. Sijui na Chino. Amekimbiza sana.
Why umesemaje? Kwa hiyo umesema kwa sababu imekimbiza sana Vibration kwa level ya nyumbani, kwa sababu Nyagomani sio msanii wa nyumbani ama vipi?
Yeah, nimemaanisha kwamba ile ngoma hajaifanyia hapa, amefanyia town, so ngoma ambazo zimepostiwa hapa za hapa kwetu ni Vibration, Dick Really na nani na Obio. So hizo zote zimefanyika hapa hapa kwetu, so ile pale imefanyika town ile ya Nyagomani, so si hesabu maana haijafanyika hapa. Kwa hiyo akifanya ngoma hapa na hesabu hapa. Yeah.
Yeah. Ukifanya ngoma hapa unahesabu hapa.
Moja kwa moja.
Right. Na vipi umesema kuwa ambao wamepost hizi labda inaweza kuwa inaendana masiku ama day ama tuseme time inaweza kuwa inaendana. Kuna Dikirili na Obio. Vipi unaonaje utofauti wa views za Obio na za Vibration labda?
Vibration today hivi tuna K5 cha kwanza. Obio nahisi ana K4 kama pointi 7 hivi, si 9 ngapi huko. Tunamzidi kidogo. Ila Brother Diki pale amebaki kwenye nani K2 sijui K1 hivi. Yeah.
K2 K1 hivi. Right. Vipi kwanza kwenye masuala ya Obio? Maana Obio ni mtu ambaye alipokonywa account lakini sijui kama isharudi ama vipi, na sasa hivi tunaona anafanya ngoma na anaziposti kwenye YouTube channel yake. Na kwenye upande wa views ni kama kawaida tu. Unaweza kutuambia labda wewe msanii mwenzake labda kuna kitu gani ambacho Obio anafanyaga sana? Ana promotion kubwa sana ama vipi?
Ah, kuhusu Obio siwezi kujua mipango zake, so anaposti kazi, anajua anafanya nini. Kwa hiyo mimi siwezi kujua issue zake, siwezi kujua. Yeah.
Right, ni kitu ambacho tukakielewa kama kinafuatana na nini?
Yeah.
Of course. Na mimi nikiangalia kwanza tuingie kwenye mada ambayo inazungumzika sasa hivi mtandaoni, na nikienda upande wa YouTube sasa hivi ambaye yupo top 10 ni Nyagoman ambaye anazungumzika sana kwenye upande wa YouTube. Na Nyagoman ni msanii ambaye ameenda viral sana, so kuwa tumesema viral sana sijui ametoboa, no. Amefanya interview na media kubwa za nyumbani na amefanya collaboration na wasanii wakubwa. Na pia vipi kuhusiana na swala la Vibration, maana tukiangalia kila interview ambaye Nyago akifanya lazima Vibration wazungumzike, na tujasikia Vibration wazungumzia chochote kile kuhusiana na masuala ambao wanazungumzika huko. Vipi promotion ni ndogo sana ama vipi?
Mimi kuzungumzia vipi? Maana mimi sijui kama nitazungumzia nini kuhusu zile issue. Nizungumzie nini?
Peke yako unazungumzika lakini Vibration.
Yeah, nazungumzika ila sana kuna kuuliza mimi nizungumzie nini kuhusu hao. Siwezi kuzungumza hata kitu. So, yeah.
Lakini labda hujajisikia kwenda kama Nyago, maana nikiangalia kuwa promotion ya Vibration ni ndogo sana kwenye upande wa muziki labda.
Promotion vibration, tuna promotion nzuri, ila sema unajua kipato nacho ni promotion pia. Kwa kwenye promotion kuna promotion ambayo inaomba hela nyingi. Kwa hiyo hizo hela sisi tuseme hatuna hela, hatuna hela ya.
Yeah. Hela ipo kwenye vibration ya promotion ama vipi?
Ya vibration tuna force kwa akili hivyo hivyo na kile ambacho tunakipata ndio hicho hicho. So kwenye mambo ya hela sisi serious kabisa tuna hela. Eh, hatuna hela.
Hamna hela. Ndio maana inafika stage mpaka mnashindwa kwenda kufanya collaboration na wasanii wa nje ama kutoka nje kufanya vitu ambavyo vya kitofauti na nyumbani.
Ah, so unajua collab za nje bana, kuna collab ambazo zinaomba vibe, kuna zile zinaomba hela. Sisi tushafanya collaboration na mtu wa nje ila siwezi kuongea maana inatakiwa iwe hiyo surprise kwenu. Tushafanya collab na mtu wa nje kabisa. So Marekani wala wapi, hapa Tanzania. Tena msanii mkubwa ambaye anaeleweka sana. So ya ile collaboration sio kwamba tumesema tumetoa hela nyingi, hapana. Ilikuwa ni kitu cha vibe. Kwa hiyo amekubali ngoma tukapita naye. Yeah.
Au sio? Wacha nigeuze mic kwa Shoba, sijui tukamtenga sana maana Shoba nimeona amekuwa ni mpweke. Shoba vipi kaka?
Poa.
Sawa.
Fresh.
Kuona bro.
Ah, nipo.
Umependeza kama kawaida vibration.
Asante sana.
Au sio?
Yeah.
Vipi kwanza day ya leo imeendaje kwa Shoba ama imeamkaje?
Namshukuru Mungu nimeamka salama cause nipo vizuri tu. Yeah.
Vizuri tu.
Yeah.
Swali ni yale yale, vipi unaonaje matokeo ya YouTube inaendeleaje ngoma style?
Yeah, nafikiri kuhusu masuala ya YouTube inatembea kwa kufuatana na level yetu. Ngoma inatembea vizuri kufuatana na level yetu kwa maana ukiangalia subscribers ya YouTube yetu ni tofauti na wengine. Yeah, kwa tunamshukuru Mungu inatembea vizuri tu.
Gani inatembea vizuri?
Yeah.
Tulinganishe na high level ama unahisi kama haiwezi kufikia high level?
Nafikiri inakimbiza sana kushinda hata high level kwa maana high level ilikuwa na siku moja ilikuwa na K2 kama siku one day ilikuwa na K2. Ila najua tu itakimbiza zaidi ya high level. Yeah.
Unachohisi itakimbiza zaidi ya high level?
Yeah.
Right. Na ni kitu gani ambacho unahisi kama kimefanya mpaka ikimbize sana labda hiyo ngoma ya style?
Yeah, kufuatana na video yenyewe kwanza ni kubwa, ni tofauti na video zingine. Yeah, na mna utofauti mwingi sana kwenye video. Yeah.
Kama tofauti gani ambayo hatujawahi kuona kwenye vibration?
Kwanza tofauti ni kuhusu mavazi. Yeah. Naona jinsi gani tulivyokaa mle kwenye video ni tofauti sana na msanii yeyote ambaye ashafanya muziki ni tofauti sana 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 tu. Yeah.
Kuna verse ambayo nilisikia kwenye style wamesema vibration to the world, style yetu sio ya kudownload. Unajua kila mtu lazima awe na role model wake, na hakuna mtu ambaye anaweza kukosa role model wake kwenye muziki ama kwenye sanaa yoyote ile. Vipi, nataka nifahamu role model wa vibration, ama ni mtu gani ambaye vibration tunapenda kumfuatilia sana, ama ni akina nani labda ambao tunaona kama wanaweza kulingana na style tofauti na nyumbani?
Yaani style yetu sio ya kudownload kwanza, ukiangalia pale sidhani kama kuna msanii ambaye ana zile style. Sidhani. Uangalie tu wasanii wote duniani cause utakuja kuona ni tofauti, tofauti sana. Cause vibration ni watu ambao wanaangalia mbali zaidi. Tukisema role model cause tunasema sisi ni watu ambao tunatazama mamodo ambao ni wa dunia, wale mamodo wa dunia au ni watu ambao wanaitwa Pinterest.
Kama kina nani?
Ma Pinterest yani cause Mabalenciaga kule kuna mamodo. Kwa hiyo tunaangalia mamodo wa dunia tofauti na mamodo hapa nyumbani kwetu. Yeah.
Right now kwa ni muda ambao waga tutachukua kwa style ya kuvaa kwenye video ama style ya kuvaa tu mtaani?
Yeah, nafikiri kwenye kuvaa mtaani na kwenye video pia. Yeah.
Kwa style ya vibration kuvaa mtaani na kwenye video ni sawa sawa.
Ni sawa sawa.
Sio, kwa nini iwe hivyo kwanza?
Yaani ni kwa nataka tutofautishe na watu wengine kwa msanii anatakiwa ukipita hapo mtu anasema huyu yes ni msanii. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kinashindwa kutufurahisha sisi kama vibration? Na mimi nikiangalia kwanza kwenye muziki wa sasa hivi ni kuna wasanii ambao wanazungumzika sana, kuna Stasha, kuna Vibration na kuna Nyagoman. Na kwenye upande wa Vibration hatujawahi kuona labda mnafanya collaboration na msanii wa nchi tofauti na Fighter na Afro Zaga, sio wasanii wa Tanzania au ni wasanii wa American. Na vipi tunafelia wapi kuondoka kwanza sisi tufanye collaboration za nje kama kina Nyago, tukutane na kina Bill Nass? Maana nikiangalia kwenye interviews ambazo zinafanyika kwa Nyagoman ambao wanatajiwa sana ni Stasha na Vibration. Hiyo inakaaje kwanza, tunafelia wapi kwanza?
Ya kuhusu masuala ya collaboration kufanya na msanii mkubwa hiyo ipo, ila ningependa tu kuambia watu cause nafikiri wasanii wengi wakubwa ma legend walifanya na wasanii wakubwa.
Ya collab zao hazikuenda kufuatana na nini? Unakuta unaenda kumforce msanii mkubwa tufanye collaboration. Ukifanya collaboration naye afu inakuja kutokea promote kazi. So unaelewa kitu. Lakini right now unafanya kwanza kitu ambacho yule msanii anakubali. Yes, nafikiri sisi Vibrations hatufanyi muziki kwa sababu tu watu watuzungumzie wamefanya collab na msanii fulani. Hapana, inatakiwa yule msanii tunafanya naye collab ana promote kazi naye. Yaani anajisikia happy kwa naenda kufanya hit na madogo. Tunatengeneza hit. Yeah, so kwa sababu tuzungumzie tu na tunafanya msanii fulani, no. Tunatengeneza hit na msanii. Yeah.
Tunataka tutengeneze hit ambayo tunajua kwa tukipiga lazima itoboe.
Yes. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho waga tumeona kama tumewateka mashabiki kwa style fulani? Nataka unipe secret, maana nikiona Vibration kuna style fulani ambayo tunawateka mashabiki hivi.
Ya, nafikiri style yetu ni amapiano, cause amapiano fulani ambayo ni tofauti. Nafikiri tukiplay hata style yenyewe na mapokezi ya style ni tofauti na ngoma ya Stasha. Nafikiri hata Stasha ilikimbiza kufuatana na kuzungumziwa kwa Stasha mwenyewe, ile sielewi kuzungumziwa kwa Stasha na sisi kufuatana na ambavyo alivyoimba vocal yake na tulivyoimba. Lakini ukiangalia ngoma ya Level na ngoma ya style ni ngoma ambazo zinaendana, ila kuna utofauti, zinaendana ila kuna tofauti, na ndio style ambayo Vibration watu wanapenda sana.
Style ambayo unaona kama mashabiki wanataka sana.
Yeah.
Nirudishe mic kwa Balenciaga. Vipi Balenciaga, masuala ya Stasha kutoka Vibration vipi inakaaje? Kwa sababu na nikiangalia kuwa kuna verse moja wapo ambazo tukiziangalia ambazo Stasha aliziimba zinafanana kama na verse ya Balenciaga ama ya Shoba, na washabiki wao wanasema kuwa alitungiwa, na baada hapo tukaja kuona ameingia kwa Midosh Team, na maanisha kwa Dick Real. Inakaaje kwanza kitu?
Yeah, kuhusu ile ngoma ya Sasha, niseme ile zile verse tumeandika. Ya verse ya kwanza nimeandika mimi, verse ya pili ameandika Shoba sasa. Ya afu nasikia sikia ipo kwa Declare, so sijui ila nasikia sikia, yeah.
Ila hujui kama Stasha alikuwa ni mtu wa Vibration ama alikuwa ni collaboration tu.
Ah, ile pale ilikuwa ni collaboration. Yeah.
Collaboration basi.
Kabisa.
Mimi nikiangalia mlipostiwa Instagram na Baba Levo ambaye ni chawa wa Diamond Platnumz. Vipi kwanza hamjatoa comment yote ile pale na tujaona labda Shoba amefanya hivi ama Balenciaga amefanya hivi ama amepost hata kwenye status yake, why? Mjapendezwa nayo ama vipi?
Ah, ile kitu tumeiona, tulishukuru tu, maana ile ni sometimes ni kazi ambayo imepushiwa. Kwa hiyo amepush kitu pale, maana kuna wengine ambao walikuwa hatujui wakatujua. We imagine alifanya Baba Levo pale kufanya kitu, so Manara akaposti, nafikiri Manara atakuwa ameona hata kwa Baba Levo. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni pushing. Kwa hiyo tulishukuru tu.
Na pia hata kwenye Crown Media mmetajwa sana kuwa mnaonekana ni watu ambao mnafanya muziki mzuri wa hapa nyumbani. Vipi unaionaje kwanza?
Crown Media nimesikia kwenye interview ya Nyagomani, so wametaja Vibration pale Nyagomani, sijui Stasha. Yeah, yote yale siseme ni pushing nayo pia. Maana si unajua pale wakisikia Vibration, watu wasema Vibration kina nani? Mbona kama wanatajwa sana? Kina nani? Kwa hiyo andika Vibration, wanakuta ile hivyo banga pale, style inakuwa ni ududu. Yeah.
Kwa ni vitu ambavyo vinakuwa vinapendeza, na unajua tukiangalia Balenciaga ametuambia kuwa kwamba kitu ambacho kinawaponza sana ni kitu hela. Yaani hela ndio inawaponza sana. Vipi Shoba, unakubaliana na hilo kauli kuwa hela ndio inatuponza sana ama vipi?
Yeah, nafikiri nao na mada yenu ilizungumzia kuhusu Nyagomani, kuhusu promotion yake. Nyagomani tangia aanze kufanya muziki hajawahi kufanya promotion kama ile. Kwa hiyo kuna vile support alipewa na watu ambao wako huko mbele. Sasa sisi hatujakuwa na hiyo nafasi. Imagine sisi ni kama mingi ambayo tuna mwaka, nafikiri tunaweza kuwa na mwaka hata mmoja, lakini tunazungumzia tofauti na hata tunazungumzia zaidi na ma legend. Yeah, imagine Crown Media wanajua hapa kuna Nyagomani na Vibration na Stasha ndio wanajua. Lakini kuna watu ambao walitutangulia. Kwa sisi hatuwezi tukasema sasa hivi tufanye promotion wakati ile pesa hatujakuwa nayo. Tukipata pesa tunafanya promotion ambayo inaeleweka. Na naamini tukifanya promotion kubwa zaidi tunaenda. Yeah.
Kwa sababu naamini mkifanya promotion kubwa zaidi lazima muondoke.
Tunaondoka seriously.
Na why labda mnafikiria wapi kufanya promotion ili muondoke?
Ya, nafikiri ni tuseme ni pesa, kwa maana promotion inahitaji pesa. Ukikosa pesa haufanyi promotion kubwa. Unaweza kufanya promotion ambayo ni ya kawaida, ambayo watu wanazoea tu promotion ya kawaida kawaida, na ngoma ikaenda hapa tu basi. Lakini kuna promotion ile ya zaidi. Yeah, inaomba pesa. Yeah.
Right. Wacha nirudishe mic kwa Balenciaga tena. Balenciaga alituambia kuwa kwamba tukiangalia kwenye video ambazo ama clip ama music ambayo inaenda vizuri sana sasa hivi YouTube ni style Kuna watu japokuwa watu waliposti kwenye siku moja, lakini vibration na utofauti ina utofauti wake. Na vipi kuhusiana na swala la Fighter? Shooting ya Fighter video hatujaiona mpaka time hii hapa, japokuwa ngoma ni ya Fighter na tunajua mazungumzo mnaongea nao ni nyinyi. Vipi, video itakuwepo ama vipi?
Niseme ile pale ni kazi ya Fighter. Sio Vibration, ya Fighter. So kuhusu video atatupanga yeye. Ila nahisi video itakuwepo, maana kipindi tunafanya audio alisema mwanangu fanyeni chapo tuwe video. Kwa naamini video ipo. Yeah.
Kuna secret ambayo tuambia kwa uwezi kuizungumza kuwa kuna collaboration na msanii wa nje, labda ni msanii wa Kigoma, Mwanza, Dar es Salaam ama wapi?
Ni wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Bro, sio Kigoma, ni legend, ni kama yani legend anafanya vizuri.
Najua.
So nataka nifanye kama nani surprise kwa mashabiki, yeah.
Right. Cause anapiga style ya singeli, piano ama vipi? Maana unajua kila msanii ana style yake. Utakuja kutuambia kuwa ni msanii wa nje alafu tunakuja kuona anapiga singeli. Sasa sema anapigaje singeli?
Naona wananichimba chimba, mwisho nitoe jina, au sio?
Yeah, toa jina. Yeah.
Sitoe jina mwanangu, jamaa sijui anafanya style gani, sitoe jina.
Yeah. Utoe jina.
Yeah, so
Oh, mashabiki wa Vibration wanaambia kuwa ya kwamba kuna ngoma ambayo ni collaboration itakuwepo. Na vipi, labda tutegemee kitu gani kwa wiki hii hapa kutoka kwa Vibration?
Wiki hii sijui bado, kwanza tu enjoy na ngoma yetu style video. So wiki hii nafikiri ni style hiyo hiyo. Maana kuna banga ambazo zipo mezani tunaziangalia kama ngoma ipi itafuata baada ya style. Kwa hiyo ni ngoma kali sana, ila tu wategemee kazi kubwa. Kazi kubwa tu. Yeah.
Now. Yeah, na vipi kuhusiana na masuala ya IP nini, party special kwa ajili ya Vibration nini, maana usije kuona hata party ya Vibration nini, kitu ambacho kinaonyesha kuwa kuna kitu kama Vibration, hata bango nini.
Ya kuhusu party sijui ya nani IP ya nini. So ni siku za mbele, sio kwa sasa hivi. Yeah, sio kwa sasa hivi kabisa.
Oh. Shoba, vipi unaweza kuambia nini watazamaji wako na mafahamu wako labda, na next week kutegemea kitu gani kutoka kwa Vibration?
Ya, nafikiri ningewaambia tu mashabiki wa Vibrations ya wazidi kufuatilia kazi ipo mtandaoni sasa hivi ya style video. Cause nafikiri siku za mbeleni tunafanya vitu vikubwa ya, na kama alivyokuambia Balenciaga tuna collaboration na msanii mkubwa, cause wategemea ni hit. Kwa maana hatuwezi tukafeli kufanya kama wengine ambao walifanya kwa nyuma, tutafanya ni hit. Yeah, wategemee vitu vizuri.
Of course Vibration ni kila kitu mpaka iwe iti.
Yaani hiyo lazima iwe hit. Kwa maana tunafanya na mtu ambaye ni legend afu anajua anafanya kazi vizuri. Cause na sisi tumule tunaelewa. Tunashuka naye bro.
Ila unashindwa kuongea kama unapiga singeli ama piano.
Hapana, tuweze kuongea. Ila tu ni surprise kwa mashabiki cause ndio hivyo tu wafuatilie cause kazi kwa mtandaoni ya kwa siku za mbeleni tunawafurahisha zaidi. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Bana, ulikuwa nami Thomas GR Mr. Kabrandi Kadogo, tulikuwa tunapiga story na kina Shoba na Balenciaga. Nikisema Shoba na Balenciaga kwa zinamaanisha Vibration. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationsTV, subscribe, like, a comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera ni Dozi kama Dozi. Asante.